Tumekula tatu. Oh, tatu nyingi sana. Kwa hiyo yani siko sawa, sielewi hivi. Yani sikutegemea, japokuwa mpira lote linaweza katokea kwenye soka, ila sikutegemea kama tukafungwa tatu kirahisi namna hii.
Sawa, ukitazama Stars namna ambavyo walianza ile mwanzoni walionekana kama kumanage sana na labda tungepata matokeo, alafu baadaye Kongo kama wachezi vile, lakini wanakuja hao. Kwa mtazamo wako unaona Stars walifeli wapi?
Stars walifeli tu kwenye nidhamu, nafikiri nidhamu ya mchezo ilikuwa ndogo kabisa, na hichi kitu Stars sio mara ya kwanza tumeadhibiwa kwa ajili ya nidhamu, kama mechi mbili hivi nilizozionaona. Kuna mechi moja nakumbuka, sikumbuki ilikuwa michuano gani, Libya kule. Tulikuwa Libya, ile game tulikuwa tunashinda, lakini tukacheza mpira tukawa tumewazidi washikaji kila kitu. Yaani Stars tukapata goli pale, ndo tukajizidi kujiamini zaidi, lakini mwisho wa siku tukageuziwa kibao tukapigwa. Mechi nyingine ambayo tulijiamini kupita kiasi ni mechi na Benini hapa nyumbani. Tulikuwa tumewadharau Benini lakini wakatuadhibu. Mechi nyingine ya leo ukiangalia wachezaji walivyokuwa wanacheza, ni kama wanacheza na timu ya kawaida sana, labda Djibouti. Sikupenda leo namna mchezo ulivyochezwa. Wachezaji wote naona wajitumi. Yaani wachezaji wamecheza kwa pressure kama kuna kitu yani fulani labda wameahidiwa na hizi. Na kama kuna ahadi, hizi ahadi ni mbaya sana kwa timu, kwa mfano kama ya taifa. Ni bora wachezaji wacheze wakiwa wanadaiwa na mashabiki, lakini sio wachezaji wacheze wakiwa wanadai ahadi. Hichi ni kitu kibaya na ambacho na kizuri pia. Ukitangulia kupata goli dakika za mwanzo, kama kuna ahadi ile inatamshamsha sana, lakini ukitanguliwa alafu una ahadi unaweza kupigwa hata 6 au 5. Lakini kiufundi mchezo wa leo Kongo tunawasifia. Kongo ni timu nzuri. Kongo wanajua mpira kabisa kabisa. Hata siku nyingine tusirudie kwa dharau. Tungecheza nao kwa nidhamu, hata tunge defense tu fresh. Si tunge defense afu tushambulia kwa kushtukiza, lakini si tulijiachia tukashambulia. Tukawa tunajiamini kabisa kwamba hapa lazima si tushinde. Lakini mwisho wa siku wameweza kutuadhibu.
Sawa, unafikiri ndoto ya Tanzania hasa Afrika Mashariki kwenda kucheza kombe la dunia ukiachana na Qatar, ipo siku itatimia?
Huu mwaka inatimia. Qatar tunaenda kwa sababu kufungwa leo sio kama ndio tumetolewa kwenye mbio za kwenda huko. Bado tuna nafasi. Na Taifa Stars mbona wachezaji wengi chipukizi wapo. Mimi sikutegemea kama anaweza kaingia John Bocco. John Bocco amefeli. Unajua tusitumie tu majina. Lazima muda mwingine tuongee ukweli. John Bocco amefeli, umri umeenda. Ni mchezaji ambaye ukimpa mpira kokote hawezi kupiga chenga, hawezi kukimbia. Umeona kwa dakika kama zile timu inahitaji matokeo. Kuna mtoto yule pale anacheza Coastal Union, yule Sopu, bwana mdogo anajua kuforce, ana uwezo mkubwa. Bado ni kijana mdogo. Mimi nilitegemea ataingia pale dakika zile, lakini nikashangaa anaingia John Bocco, mchezaji ambaye hana mwendelezo mzuri kwa msimu huu, hajafunga goli kwenye ligi nafikiri. Kwa hiyo nitegemea ataingia yule bwana mdogo, ana uwezo mkubwa, angesaidiana na vijana wenzake pale. Afu kuna sabu tena nyingine ambayo sijaielewa ya Kennedy Juma, sijui kama aliumia, lakini Kennedy leo amecheza vizuri. Lazima niseme ukweli, Kennedy pale amedhibiti vizuri. Na Mzamiru alivyoingia pale katikati, Mzamiru amekuwa ni mchezaji wa kawaida sana kwa hivi karibuni. Yaani amecheza mpira chini ya kiwango. Unaona kabisa Mzamiru mpira ukipotea haendi kukaba. Anauangalia, anakabia macho. Akiwa na mpira anachelewesha pasi, anapooza mpira sana. Kwa hiyo sijasema mchezaji mbaya Mzamiru, ila tuangalie sasa mbadala wa hawa watu.